Basi mtazamaji wa UkayaTVonline, leo tunakusogezea kitu ambacho kwanza kimetrendi, lakini hatuwezi kusita kuendelea kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Leo ukipitia mtandaoni, habari kubwa kuhusiana na kupikia gesi. Sisi tumeelewana, yani sasa hivi huko tunakoelekea gesi tutakuwa tunatumia kama mtindo wa luku, namna ya kulipia. Sasa leo huko jijini Dar es Salaam tunaambiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye amesema matumizi ya gesi ya kupikia ni lazima kwa sasa na sio anasa kama ilivyokuwa zamani, kwamba mtu akitumia gesi anaonekana kama ni mtu wa tofauti. Lakini lengo anasema ni kuondoa madhara ya kiafya na kimazingira. Na kwa nini amefanya hivi Dr. Samia Suluhu Hassan? Kuendelea kutunza mazingira nchini kwetu. Kama tunavyoona sasa hivi hali ya hewa safi, lakini tuna maji ya kutosha. Yote haya yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini anakuambia haya mazingira ambayo yanachochewa na matumizi ya nishati chafu ya kupikia kama vile mkaa na kuni, uchafuzi wa mazingira. Tunaona mawaziri wanaendelea kupambana, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha mambo haya tunayaacha kabisa, basi ni lazima sasa hivi wengi tuwe na matumizi ya gesi. Na Rais Samia amesema hayo leo kama nilivyokujuza Mei 8 mwaka 2024 kwenye uzinduzi wa mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024 hadi 2034. Ona hii miaka 2024 mpaka 2034, yani watu hapa ifikapo 2034 wengi ama wote kwa pamoja tuwe tunatumia gesi. Na uzinduzi huu umefanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC kule jijini Dar es Salaam. Lakini kimnukuu, wakati namfuatilia Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza mengi, lakini nukuu yake pia kubwa ambayo nimeiona, anasema wengi hawatumii nishati safi kwa sababu ya gharama na uhakika wa upatikanaji. Kwa hiyo yeye anasema ni waasi sekta binafsi kusogeza huduma zaidi ili iwe rahisi kwa wananchi wa vijijini kupata gesi kwa wepesi. Hii ni nukuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sekta binafsi wanahusika pia na mambo ya gesi. Kwa kama watasogezea watu vijijini matumizi ya kuni, mkaa, yote tutayaacha. Na huu ndio mkakati wa serikali ya awamu ya sita kuanzia mwaka 2024 hadi ifikapo 2034 watu wote tuwe tunatumia gesi. Lakini imesema sababu hizo pia zinaweza kutatuliwa kwa njia ya ushirikiano.